Another thing Mwanamisi, ilikuwa nataka kujua kutoka kwako. Kwa sasa hii naona kidogo social media yako imetrend sana katika upande wa TikTok. Naona imetrend sana, alafu nikicheki zile content ambazo ziko pale so far ni kama umechange, because last time ulikuwa unakuja na style nyingine ya kupaka paka watu, kupatisha watu ukweli, lakini sasa naona umechange content yako, unakuja na mambo ya Kimijikenda. Kitu gani ambacho kinakuinspire wewe kuanza kufanya vitu hivyo vya Kimijikenda?
Unajua mimi kwanza ni msanii, na katika usanii umebeba sana vitu vingi, kwa hiyo siwezi kubase na kitu kimoja wakati bado mimi mwenyewe najitafuta.
True. True.
Kwa hiyo nikiona nimefanya hiki, hapa bado sijaweza, nafanya hiki.
Sure.
Hapa bado sijaweza, nafanya hiki mpaka ile siku yenye nitaweza.
Shukran sana. Bwana, kama mnavyosikia kutoka kwa Mwanamisi Mishi, ukitaka kujua nini ninachoongelea hasa katika hizi trending zake za hizi video zake ndani ya TikTok, basi tembelea channel yake ya, I mean, page yake ya TikTok. Nataka kujua hasa sasa so far unafanya project gani?
Kwa sasa project yenye nimefanya ni yangu mimi mwenyewe binafsi, inaitwa Mikoba.
Yeah. Mikoba. Mikoba.
Yeah, Mikoba.
Mbona unanichanganya? Mikoba aina gani? Mikoba ya kwenda sokoni, mikoba ya kwenda saluni, ama mikoba, yani mikoba aina gani yani?
Yeah, nikizungumzia mikoba namaanisha kwamba unajua sisi ni Afrika, eh?
Yeah, true.
Na ndani ya Afrika tuko na ile magic magic, ule uchawi uchawi, unajua ndo mambo zetu, eh? Japokuwa kuna watu hawaamini, lakini ni vitu vipo.
Yeah, nakuelewa, nakuelewa.
Ni vitu vipo. Kwa hiyo tumefanya story ya Kiafrican yenye tamaduni sawa zinazendi kando na tamaduni zetu za Afrika. Kwa hiyo ni filamu tu nzuri.
Sasa filamu tu ya Kiafrika yenye maadili mazuri inahusiana vipi hasa na hii mikoba? Kwa sababu mimi najua mikoba, ninavyoelewa mikoba ni ile ambayo ma handbag watu wanabeba, ama ile ya kwendea sokoni kununua vitu. Hii mikoba yako hasa wewe mwenyewe, what was your main point katika mikoba, story ya mikoba?
Nikizungumzia mikoba, unajua katika Afrika, si nimekuambia kuna mambo ya ukiuchawi uchawi.
Yeah, true.
Sasa wao kuna ile kitu yenye wao wale wachawi wachawi. Mimi sio mchawi wala sijaviona, lakini katika lakini siruki, wajua tuna katika sanaa pia huwa si lazima uzungumzie yale yenye anakusibu wewe.
Mbona unaruka Mwanamisi?
Lazima ujivalishe viatu vya mwenzako ndio ufanye kitu. Kwa hiyo ni vitu yenye tumeona kwenye movies, kwenye nini, in real life tumeona watu wakizua vitu wenyewe wanasema hivi tumevizua hivi ni mikoba, sasa tunaenda kuvichoma.
Nakuelewa. Real life, yeah. Yeah, true.
Sasa something like, si mikoba hivi vipochi vyetu hivi, hapana.
Aha. Bana, Mwanamisi Mishi anasema kwamba story ya mikoba sio eti mufikirie ni mikoba ya handbag ya mademu ama mikoba ya kwendea sokoni kununua vitu, no. Mikoba ni neno ambalo kwamba amelitumia katika hii story yake ambayo iko sahihi, iko njiani inakuja, inaitwa mikoba, lakini mikoba hiyo ina siri fiche fulani ya mambo ya kitamaduni tamaduni na mambo ya kivampire vampire, as in kiuchawi uchawi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mwanamisi tunaisubiria sana. So kidogo unaweza kutudaria kidogo so, kitu gani kilikuinspire wewe kuandika historia ya mikoba?
Unajua siwezi kueleza kila kitu kwa sababu nitakuwa nakupa uhondo kabisa. Lakini kiufupi wasubirie, wataona story ya mikoba.
Bana, kama mnavyosikia kutoka Mwanamisi Mishi, kama mnamfollow Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, basi jamaa, hebu kaeni mkao kula kama anavyosema yeye mwenyewe Mwanamisi, sio mimi. Hapa amekuja tu anataka kujua ni jinsi gani. Mimi niliona kitu fulani hivi katika zitwaje zile pale juu kwa Facebook wao kuna wadumbiza.